Yes, karibu tena kwenye channel yako bora kabisa Top Entertainment and Music Television, sehemu pekee ambapo utapata habari na mafanikio makubwa ya mastaa mbalimbali duniani kote. Na leo tunazungumzia rekodi ya kihistoria iliyowekwa na Rayvanny, msanii kutokea Tanzania ambaye amefikisha bilioni 1 views kwenye YouTube ndani ya siku 28. Kama unapenda Bongo Flava lakini pia mafanikio ya mziki wa Afrika na Afrika Mashariki, hakika hii ni sehemu pekee ya kukaa na kuweza kujua nini ambacho Rayvanny amefanya. Gonga like kwenye video, sahau kusubscribe kama bado, ni follow ama tu follow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV/stephanotemu, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. That's my name. Back in the business, back in the story. Yeza. Tarehe za hivi karibuni, Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kupata views zaidi ya bilioni 1 kwenye video zake ndani ya siku 28, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram ndani ya mwezi mmoja viewers bilioni 1 bana. Hii rekodi ni kubwa ambayo haijawahi kufikiwa na msanii yoyote wa Afrika kabla yake, ikiashiria kwamba ukubwa wa mziki wa Bongo Flava duniani unaenda kwa kasi sana, na sio tu mziki wa Bongo Flava, ukubwa wa Rayvanny. E bana, Rayvanny ana achievement kubwa sana, ama historia zake ni kubwa, na leo hii hapa nitaenda kukwambia basi yote haya. By the way, congratulations, kongole mingi sana kwa Rayvanny, hongera sana mzee baba, always unawakilisha taifa letu kwa namna kubwa sana. So chukua maua yako mapema kabisa. E bana, mimi naweza nikasema mafanikio ambayo haya ameweza kupata Rayvanny yanaonyesha jinsi gani basi mziki wa Afrika Mashariki una nguvu kubwa sana, lakini pia teknolojia na ushirikiano wa kimataifa ni kitu cha msingi. Zamani kuweza kusikika worldwide ilikuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo this time tunaweza kuona teknolojia imerahisisha. Imagine kupitia YouTube tu peke yake Rayvanny anaweza kupata streams ama wa listeners wa kutazama kazi zake zaidi ya bilioni 1. So Rayvanny anathibitisha kuwa wasanii wa Afrika wanaweza kushindana kimataifa na mziki wetu unapendwa kinoma noma, haijalishi lugha gani ambayo tunazungumza, na watu wa mataifa yote duniani sasa hivi wanatambua mziki wetu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hii inaleta motisha kwa vijana wengi wa Afrika wenye ndoto za muziki. E bana, Rayvanny ameshaweza kufungua njia hizi hapa zinaonekana, billion stream per month. Kwa nini usiingie studio mwanangu? Alright, historia kubwa za Rayvanny ambazo amezifanya ni nyingi sana na leo nitakutajia baadhi. So hizi hapa ni baadhi ya historia kubwa ambazo Rayvanny ameweza kuzifanya. Before sijakwambia kile ambacho amekifunguka baada ya kuweza kuweka historia hii mpya, hizi ni baadhi ya historia ambazo tayari ashaweza kuziweka Rayvanny.